إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام وسلم تسليما كثيرا. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، معشر الحاضرين، ndugu zangu Waislamu wenyeji wa hapa Boma na wale wageni ambao wamehudhuria kwa ajili ya muhadhara huu, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwa taufiki yake na fadhila zake kwetu ametuwezesha kukusanyika hapa kwa lengo la kuyazungumza mambo ya dini hii na vile vile kupeana nasaha katika jambo letu hili. Bila shaka hili ni jambo la kheri, watu kukusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala na kupeana maneno ya Allah na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika neema kubwa, kwa sababu maneno ya Allah tabaraka wa taala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapoyashika sawa sawa Waislamu na wakanasihiana katika hayo, hakika ndiko kunapatikana uhai wa kweli, na ndio watu wanaambiwa hawa wako hai, kwa maana wanaongozwa na ufunuo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ya ayuha alladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Enyi wale ambao wameamini, muitikieni Allah tabaraka wa taala na vile vile muitikieni mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo yanakupeni uhai, kwa maana kitabu na sunna ndiyo kunapatikana uhai wa kisawasawa. Na hilo lillahi alhamdu ndilo ambalo limetukusanya hivi sasa hapa. Bali vile vile mnafahamu wanadamu wanapitiwa na ghafla na wanapitiwa na ushawishi katika nafsi zao, na haya ndiyo maumbile ambayo ameumba Allah tabaraka wa taala.
Thabata dhalika عند الإمام الترمذي من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه، الحديث حسن. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لابن آدم لمتان، hakika mwanadamu ana ushawishi wa sampuli mbili na vitu vya kumsumbua na kumtoa katika njia sawa. Lammatul malak wa lammatu shaitan, ana ushawishi wa malaika wa Allah tabaraka wa taala na vile vile ana ushawishi wa shaitan. Akaendelea Mtume alayhi salatu wassalam katika maelezo ya hadithi hii kwa kusema kwamba amma lammatul malak, ama ule ushawishi wa malaika wa Allah tabaraka wa taala, fa i'adu bil khair, ni kumwahidi huyu mwanadamu khairi, wa tasdiq al haq, na kuisadikisha haq. Huu ndio ushawishi wa malaika. Na ama ushawishi wa shaitan ambaye ni adui yetu, fa i'adu bishar, ni kumwahidi huyu mwanadamu shari, wa takdhibi alhaq, na kuikadhibisha haq. Sasa hii ni miongoni mwa dalili ambazo zaonyesha mwanadamu anapitiwa na ushawishi mzuri na mbaya. Sasa ni lazima papatikane katika maisha yetu taratibu kama hizi za kukumbushana, kuzindushana na kufundishana. Na mnafahamu hadithi ya Abi Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Imam Muslim, anayesema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu an-nasiha, hakika dini imejengwa ndani ya nasaha. Dini yote hii ya Kiislamu iko ndani ya nasaha, kwa maana ni lazima watu wachukue jukumu la kunasihiana na kufundishana. Sasa yote haya tunataraji insha Allah yapatikane katika jalsa hii, na ndiyo malengo, na tumuomba Allah tabaraka wa taala atupe tawfiq. Ndio nikasema huko mwanzo, hii ni katika neema na ni jambo la kheri ambalo natakiwa tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Sasa mimi si mzungumzaji hapa leo, isipokuwa ndugu yangu Abu Ummi Basmala hafidhahullah amenipa takrima hii, na hii ni tawadhu kwake. Kwa hakika yeye ni mwenyeji wa hapa, ndio kiongozi wa hapa, kunipa fursa ya kumkaribisha al-akh katika muhadhara huu. Jazakallahu khairan. Na hii ni kujengea dhana nzuri kwa ndugu zake. Kwa hiyo tutasema muhadhiri wa leo hapa ni maarufu al-akh Abul Fadl Qasim Mafuta Qasim hafidhahullah, ndio ambaye ataendesha muhadhara huu. Kwa hivyo sisi ni wajibu wetu, mimi mzungumzaji na nyinyi, kuwa makini kusikiliza zile faida ambazo zitatolewa, na kisha baada ya hapo kufanyia kazi yale ambayo ni haki ambayo yamezungumzwa. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, naona watu wana shauku kubwa ya kumsikiliza muhadhir. Napenda kumkaribisha al-akh, falyatafaddal mashkura. Allah ibarik fik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، ndugu zangu wa hapa Boma, kwa hakika nimefurahi kukutana na nyinyi katika wakati huu, katika kipindi hiki, katika msikiti huu, katika hali ya utulivu na amani, kwa ajili ya kuzungumza na kupeana nasaha na kukumbushana maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika ni jambo la kufurahisha, na tumwombe Allah tabaraka wa taala atuzidishie utulivu na thabati katika dini. Allah walipe kila la kheri ndugu zetu wanaosimama kusimamia da'wa hii na kutoa juhudi za kuelimisha watu na kufanya subra juu ya adha na udhia mbalimbali wanaokabili na tabu na masaibi mbalimbali, lakini kwa lengo la kutaka kumridhisha Allah tabaraka wa taala na kuifikisha risala hii ambayo ni aziza thamina, risala ambayo ni bora kabisa iliyotukufu. Allah tuzidishie thabati sote kwa ujumla na basira katika dini. Sitaki kukumbusha mengi yaliyopita nyuma, lakini kwa hakika ninayo furaha leo kwa nimekaa hapa katika sura ya amani kabisa na utulivu, tukiwa pamoja kutaka kusikilizana jambo la dini. Mazungumzo yangu leo mimi zitakuwa ni nasaha katika upande wa tathbit, kupeana mioyo na kutiana nguvu na thabati katika kuishika hii dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu bila kufanya hivyo, bila shaka ushawishi wa shaitani ni mkubwa sana, kama nilivyotangulia kuzungumzia suala hili Al-Akh Abu Nufaida jazahu Allahu khairan. Shaitan ana makr na ana hadaa. Allah tabaraka wa taala anatuelezea katika Suratul A'raf kuhusiana na hila na vitimbi vya shaitan na ahadi aliyotoa shaitan alayhi la'inullah juu ya mwanadamu. Qala fabima aghwaytani laaqudanna lahum sirataka almustaqim thumma laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Shaitan Iblis baada ya kutakabbar na kuasi amri ya Allah tabaraka wa taala, na Allah akamfanya yeye ni min almatrudin min almal'unin, akasema fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, kwa sababu ya vile ulivyoniandikia mimi kuwa ni mpotofu, yani kwa sababu ya kuwa mimi niko katika upotofu. Tayari yeye kashapotea na akajitambua kwamba yuko katika dhalala walghawaya walghiwaya walhalak.
Sema sikubali. La aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia wao katika njia yako iliyonyooka, nitawakalia wao katika njia yako iliyonyooka. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim, kisha mimi nitawaendea wao mbele yao na nyuma yao. Wa an aymanihim wa an shamailihim, na kuliani kwao na kushotoni kwao. Thumma la tajidu aktharahum shakirin, kisha hutopata wengi katika hao ni wenye kushukuru. Maneno haya ameyazungumza Iblis na Allah tabaraka wa taala anatuelezea katika Qur'an kwamba shaitan amechukua ahadi ya kuwavuruga watu, kuwafanyia watu talbis katika dini, kuwakinga watu na njia ya sawasawa na kuwazuilia kheri na kuwashawishi kuingiza katika dhalala na katika maangamivu. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, kwa hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui, basi mfanyeni kuwa ni adui. Sasa watu wasipokumbushana na hali ya kuwa kuna mazingira kama haya ya ushawishi, watu wasipotahadharishana na kunasihiana na kupeana mioyo ya subira katika kushikamana na dini, bila shaka wapo ambao watakaoachia njia za sawasawa kwa sababu ya ushawishi wa shaitani alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wannas, shaitani ambaye anatia wasiwasi katika nyoyo za watu. Shaitani huyo anakuwa katika majini na katika watu, kazi yao ni kutia ushawishi ili mtu aiwache njia ya sawasawa. Na ukiangalia Allah tabaraka wa taala anatueleza kwamba shaitani huyu ameahidi atakaa katika njia iliyonyoka, si kwamba atakwenda kukaa katika mambo ya upotofu huko pembeni ili akutie tashwishi. Ile njia ya sawasawa ambayo wewe utakikana uifuata, atakuja katika njia hiyo, akushawishi katika njia hiyo mpaka uvurugi katika lile la sawasawa lisiwe la sawasawa. Hii ni kawaida ya shaitani. Kwa lazima sisi tupeane tathibiti, tuamrishane na tuambiane maneno ambayo yatatupa umadhubuti na usawasawa katika nyoyo zetu. Na hivi ndivyo alivyofanya Allah tabaraka wa taala kwa waumini pia wa zama hizo, idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Kumbuka alipopeleka wahi Allah Mola wako kwa malaika kwamba mimi ni pamoja na nyinyi, basi nyinyi wapeni nguvu waumini, wapeni thabati, watieni moyo ili wasimame katika jambo la sawasawa, wasiliwache. Na masala kama haya katika Qur'an imezungumzwa mara nyingi, taayidi ya Allah tabaraka wa taala binasrih, Allah kuwapa nguvu kwa nusra yake waumini, kuwapa nguvu na sakina kwa kuteremshwa Qur'an kwa wahi na mingineyo. Sasa sisi tutakao tusomeane maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, tuambiane maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahi, tukumbushane, pengine nyoyo zetu zikapata thabati katika dini. Naweza kusema kwamba katika vitu vilivyo ghali na vilivyo thamani kwa Muislamu katika hii dunia ni dini yake. Roho haina thamani, mali haina thamani, watoto hawana thamani, chochote unachokimiliki hakina thamani kushinda thamani ya dini. Kwa hiyo kama unalinda roho yako, unalinda mali yako, unawalinda watoto wako na vitu vyako unavyovithamini, basi ulinzi wa dini yako utakana uwe mkubwa zaidi kuliko ulinzi wa vitu vingine vyote vilivyobakia. Swala la dini ni swala zito, swala la iman ni swala zito, na ndio maana tumepewa msisitizo sisi tulinde hii iman tuliyokuwa nayo. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako wazi, aya za Qur'ani ziko wazi, zinaelezea masala haya. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wasia wa taqwa, enyi mlioamini mcheni Allah ukweli wa kumcha, na msife isipokuwa mmekufa katika hali ambayo nyinyi ni Waislamu wa kweli kweli, mmejisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Na aya kama hizi katika Qur'ani si moja, zinaweza kuwa katika mtiririko kama huu. Kwa nini? Kwa sababu tuzilinde imani zetu, na ikiwa kuna mazingira ya tashwishi ya kuweza kuchafua imani, tumeambiwa tujiepushe na mazingira hayo. Qur'ani na Sunna kadhalika imetueleza hivyo. Tulinde imani zetu, tusichanganye na batil, na tulinde matendo yetu ya kheri, tusiyachanganye na batil. Dini tuilinde ikae sawa sawa. Kwa ndio maana nikasema kama kuna kitu cha thamani katika ulimwengu huu, basi hakuna kinachofikia thamani ya dini. Pamoja na kwamba wengi wetu kwa sababu ya kughafilika, kwa sababu ya kutokujua, twalifanya suala la dini ni suala kama thanawi, yani kama ni suala la baada ya suala la pili baada ya nikishakamilisha hili na hili na hili, kisha nitaangalia dini yangu. Hatulichukulii kwamba ndio suala la kwanza katika maisha yetu, na kila kitu tukakilinganisha na dini, kwamba kitu hiki kikiwa hakiendani na msimamo wa dini yangu, mimi sikikubali kitu hicho. Lau kama tungekuwa tunakwenda katika msimamo huo, tusingekubali mtu yoyote kutuchezea. Tunapoambiwa qala Allah wa qala rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, tusingeleta mchezo katika swala hili, tukadharau. Sasa ndugu zangu, nataka kuwaambia katika dini hii kunahitajika kuwepo na baadhi ya mambo, yaani tuwe na baadhi ya sifa tuwe nazo ili Allah tupe thabati. Jambo la kwanza ambalo ni kubwa sana, nishai kulizungumza mara kwa mara, ni suala as-sidq ma'a Allah, as-sidq ma'a Allah tabaraka wa taala, ni sisi kuwa wakweli kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah anayajua yaliyomo ndani ya nyoyo zetu, anatujua tulivyo sisi undani wetu, na anajua dhahiri yetu. Ikiwa dhahiri yako iko tofauti na undani wako, yani yale unayoyatenda yako tofauti na yaliyomo katika moyo wako, basi hakuna unayemdanganya zaidi ya nafsi yako na watu ambao hawakuzidishi chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa unatakikana uwe mkweli kwake yeye Allah, kwa sababu yeye ni alimu bidhati sudur, ni mjuzi wa yaliyomo ndani ya nyoyo, ni mjuzi Allah tabaraka wa taala, anayajua yanayojiri katika moyo wa mwanadamu, anayefahamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ahata bikulli shay'in ilma, kila kitu amekizunguka kwa ujuzi, anakifahamu. Allah ni alimun bikulli shay, ni mjuzi wa kila kitu. Kwa hiyo kile unachokifikiria katika moyo wako na utakachokifikiria, Allah tabaraka wa taala anakijua. Sasa wewe unatakikana ufahamu hivyo, na kufahamu hivyo na kuitakidi hivyo ni moja katika misingi ya imani, ni moja katika nguzo za imani, kwa sababu ni sehemu katika sehemu za qadar. Al-imanu bil qadar, kuamini qadar, moja katika sehemu hizo ni kuamini katika maratibu za qadar, ni kujua, ni kuamini ilmu ya Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah tabaraka wa taala amekijua kila kitu na anakijua kila kitu kabla ya kuwepo kwake na baada ya kuwepo kwake. Na imani na qadari ya mtu, imani ya qadari kwa mtu haiwezi kutimia ila kwa kuamini ilmu ya Allah tabaraka wa taala. Sasa wengi wetu tunaghafilika na hili. Allah anatujua, Allah anatuona, anayafahamu yanayojiri na yanayopita katika mioyo yetu. Dhanna zetu na fikra zetu Allah anazijua. Kwa hiyo tuwe na as-sidqu ma'a Allah, na hii as-sidq, ukweli kwa Allah tabaraka wa taala, utakunufaisha wewe katika mambo mbalimbali, katika kila mahali utakapokwenda. Ikiwa wewe ni mkweli pamoja na Allah tabaraka wa taala, basi wewe utafaulu.
Na uadui wote utakokukabili wewe, basi Allah tabaraka wa taala atakukinga na uadui huo, au atakusalimisha katika suala hilo, kwa sababu wewe ni mkweli, umesimama pamoja na Allah. Yani lengo lako kubwa liwe ni Allah tabaraka wa taala na si kitu kingine, ni mardhatullahi taala, kumridhisha yeye Allah tabaraka wa taala. Siku moja nilieleza kisa ambacho amekitaja al-Imamu al-Hakim An-Naisaburi katika Maarifat Ulumi al-Hadith, kisa sahiha kimethibiti, kuonyesha mtu anavyokuwa na sidqi kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah naye anavyomtengenezea mambo yake, anamtengenezea jambo lake hapa duniani katika uhai wa dunia na wakati wa kufa kwake na huko akhira anapokwenda, kwa sababu ya sidqi ma Allah. Kuna kisa amekitaja al-Imamu al-Hakim An-Naisaburi Abu Abdullah rahimahullahu ta'ala katika Maarifat Ulumi al-Hadith kuhusiana na tarjama ya al-Imamu Abu Zur'at ar-Razi rahimahullahu ta'ala. Abu Zur'at ar-Razi ni katika aimma wa ahli sunnah wal jamaa, ni katika maimamu na wanawachuoni wakubwa wa ahli sunna wal jamaa. Rijalun ashu ma'a al-hadith, watu wameishi pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zikachanganyikana hadithi zile nyama zao na damu zao na mifupa yao, wakawa wanaishi wao na hadithi na wao, riwayatan wa dirayatan, ilman wa amalan, kwa kuzitambua hadithi na kuzipokea hadithi na kuzieneza hadithi, kusomesha watu hadithi na kuzifanyia kazi hadithi. Hatta summu bil muhaddithin, mpaka wakaitwa kwamba wao ni muhaddithun. Mtu katika ahli sunnah wal jamaa, jabal imam, alikuwa imam katika mambo ya hadithi. Siku moja walikuwepo wakina Muhammad bin Muslim bin Wara, marafiki zake hao, kina Abu Hatim ar-Razi na wengineo katika wanawachuoni wa ahli sunna ambao ni marafiki zake Abu Zur'a. Wakapata taarifa kwamba Abu Zur'a yuko katika sakaratul maut. Wakaambiana, twendeni tukamtembelee Abu Zur'a. Wafika pale wakuta kweli Abu Zur'a yuko katika sakarat. Wakaambizana pale, basi mmoja wetu amkumbushe la ilaha illa Allah. Fahabuhu, wakaogopa, wakamuogopa, wakasema sisi tutamwanzia wapi mtu huyu muhaddith anayejua mambo ya hadithi, tutamwambia nini huyu? Mmoja akatoa rai akasema isomwe hadithi mbele yake, isomwe isnadi ya hadithi mbele yake, kisha isome matni ya hadithi, huenda akakumbuka. Akaanza mmoja akataja isnadi mpaka akafika kwa mmoja katika wapokezi ambao anaipokea hadithi hiyo, akakwama. An Salih bin Abi Arib, yeye akawa amekoma, amekwama, hawezi kutamka. Alipokwama mwingine akachukua hadithi ile akaianza kufika pale, naye akakwama. Mwingine akaja akakwama hapo hapo, yeye akamwambia msipate taabu. Akaitaja hadithi kwenye sakaratul maut kwa isnadi yake, na akaitaja hadithi ile, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah fakharaja ruhuhu ma'al ha, roho yake ikatoka pamoja na ha. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, roho ikatoka. Hadithi inaishia vipi? Dakhala aljanna. Hakuweza kufika huko, dakhala aljanna, akaishia hapa tu la ilaha illa Allah, na roho ikatoka. Hii inatuonyeshea namna watu walivyoishi katika ukweli na asidq pamoja na Allah tabaraka wa taala. Na tuna mifano mingi ya wanawachuoni katika matukio mbalimbali. Tukiyataja matukio yao mengine ni ya kutisha, lakini Allah tabaraka wa taala aliwanusuru katika matukio hayo, akawapa thabati, kwa sababu nusra si kupona tu katika tukio lile, bali hata ukiuawa katika hali ya kuwa wewe katika dini na thabati ya sawasawa, hiyo ni nusra ya Allah tabaraka wa taala.
Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya asidqi ma Allah. Mtu akawa ni mkweli katika swala la dini, jambo ambalo linawashinda watu wengi. Utaona watu wanayumba katika swala la dini, yumnatan wa yusra, katika misimamo watu wanayumba, hawasimami katika swala la sawasawa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametutaka sisi tusimame katika msimamo wa dini sawasawa na tusife isipokuwa tumekufa Waislamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikawa anakathirisha kuomba katika sujud, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo wewe, yani Allah tabaraka wa taala, zithibitishe nyoyo zetu katika dini yako. Lakini mtu ukiwa na asidqi ma Allah, ukawa ni mkweli katika swala la dini, bila shaka Allah atakutimizia lengo lako. Sasa na sisi tuweni wa kweli, dini yetu tuithamini, tuione ina thamani na ni kitu kizito. Suala jingine katika mambo ambayo yanaweza kutupa thabati sisi na kutupa msimamo wa sawasawa katika dini ni kuifuata hii dini kwa ajili ya maslahi ya akhira. Ni masala ambayo kama yanafanana na nususi zinazozungumzwa kuhusu swala hili pia zinafanana. Yaani sisi tuwe na ikhlas katika swala la dini, tuwe ni wa kweli na ikhlas, tuwe lengo letu sisi ni ad-darul akhirah, lengo letu ni huku kwa akhira na si vinginevyo. Tunapotenda amali zetu, tunapotenda matendo yetu, matendo ya dhahir na ya siri, basi tuyajalie kwa kiasi kikubwa sana yawe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na si kwa ajili ya mtu mwingine yoyote. Unapotoa mali yako itoe kwa ajili yake Allah. Unapotoa kauli yako itoe kwa ajili yake Allah. Unapotenda ibada yako itende kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, na wewe utalipwa kwa hilo na utakwenda ulikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Katika hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Zaid bin Thabit, amepokea al-Imam Ibn Majah na hadithi ni sahihi, kutoka kwa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man kanat ad-dunya himmata ja'ala Allahu faqrahu baina 'aynayhi wa farraqa Allahu amrahu wa farraqa Allahu bainahu wa farraqa Allahu amrahu wa man kanat al-akhiratu niyyatahu jama'a Allahu shamlahu jama'a Allahu shamlahu wa atat wa kabla hapo kuna kipengele wayajalu Allahu fi qalbihi alqanaa, kitu kama hicho, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, atatuhu ad-dunya wa hiya raghima. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yule ambaye dunia ndiyo makusudio yake,
Waja'ala ghinahu fi qalbi.
wajaala ghinahu fi qalbihi wa atatuhu ad-dunya wa hiya raghima, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema yule ambaye dunia ndiyo himma yake, shughulu shaghil, shughuluhu shaghil, dunia ndiyo shughuli yake inayomshughulisha ya mwisho kabisa, ndio umuhimu wake, ameipa umuhimu dunia. Allah tabaraka wa taala atamfarikishia mambo yake. Tunaona una mambo mengi, hili na lile, hujamaliza hili, kuna lile, kuna lile, kuna lile, mambo hayaishi. Wakati wote wewe uko bize, huwai kidogo hapa na mkutano mahali fulani, haya hivi kuna kikao huku hivi, lakini yote ni kushughulikia dunia. Allah anamchangulia mambo yake. Wajaala faqrahu baina ainaihi, na atajalia ufakiri baina ya macho yake. Kwa hiyo kile akitazama aona fulani ana kitu fulani, atanizidi yule, kile sina mimi, uje nipate gari kama ile, au nipate nyumba kama ile, au nipate kanzu kama ile, mbona simu kama ile mimi sina, wacha nihangaike. Kwa hiyo wewe himma yako yote ni dunia na hutosheki na ulichokuwa nacho, ufakiri umeingia katika macho yako. Hebu atafakari maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya maneno mazito sana. Yule ambaye ataijalia dunia kuwa ndio himma yake, ndio makusudio yake, basi Ajue kwamba Allah atamchangulia yeye mambo yake, mambo hayatokusanywa mahali pamoja. Hutopata wasaa wa kukaa kusoma aya za Qur'ani hata ukurasa mmoja hupati. Hutopata wasaa wewe kukaa na kujifundisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutopata. Hutopata wewe wasaa wa kuweza kukaa na kutafakar mwisho wako na hatima yako itakuwaje, na mambo uliyotanguliza ni lipi na lipi, wapi umesahau, umemkosea nani, huwezi kupata. Utabaki tu kwamba nyinyi fanyeni bwana, sisi tu pamoja na nyinyi, kama kuna jambo mtatambia. Ukaona kwamba ni mlango mmoja pengine wa kutoa peke yake katika dini. Dini si kutoa peke yake, dini na mambo mengi, pamoja na kwamba katika kutoa pia vile vile ni katika mambo ya dini. Kwa hiyo ufakiri ukishaingia katika macho, hakuna salama tena, hakuna raha tena katika maisha. Na Allah anayachangua mambo yako, mambo hayakusanyiki mahali pamoja. Washangaa inakuwaje baadhi ya watu wapata muda wakakaa misikitini, mtu akasoma juzuu 3, juzuu 4, juzuu 5, akahitimisha kwa siku moja. Ndani ya siku 10, siku 5 anamaliza Qur'ani, anafanya muraja, anarejea tena. Washangaa muda huo hawa watu wa wapya nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala amekunyima taufiki hiyo. Na yule ambaye akhira ndiyo nia yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah tabaraka wa taala atamkusanyia mambo yake, wajaala ghinahu fi qalbi, na atajalia utajiri wake ni kwenye moyo wake. Yani yeye anatosheka na kile anachokipata katika yale aliyomruzuku Allah tabaraka wa taala, ma qalla au kathur, kile kilichokuwa kidogo au kilichokuwa kingi, yeye anaridhika na qismatu rabbina jalla jalaluhu, anaridhika na kile alichopewa na Mola wake. Allah tabaraka wa taala anaweka ukinaifu wake na utajiri wake kwenye moyo, na Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake atamkusanyia mambo yake, na dunia itamjia na hali ya kuwa ni raghima murghama, bila ya khiari, dunia itakuja kwake yeye, kwa sababu kashaandikiwa hiyo dunia na yeye kashaweka asbab, na anapata muda, anasoma Qur'an, anajifundisha sunna, anajifundisha misingi ya dini, anakaa na watu anazungumza mambo yake, anayapanga vizuri, anakwenda na huku riziki yake inamjia katika sura iliyo safi kabisa. Na hivi ndivyo walivyokuwa hata ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wapo wangapi katika masahaba wa Mtume walikuwa wana mali, lakini wao ndio hufadh, wao ndio fuqaha, wao ndio ulama, wao ndio mujahidun, wao ndio ruhbanu llail. Unapoingia usiku, wao ndio wenye kusimama kuswali. Wakati wa mchana wakitoka kwenda kupigana jihadi, wakisafiri huku na huku kwa ajili ya kufanya da'wa. Wao ndio waalimu wa kuwafundisha watu na mali zao walizokuwa nazo. Wao ndio fuqaha, wao ndio ulama, wao ndio kila kitu. Allah tabaraka wa taala amewaruzuku mali na wakawaruzuku dunia, na hali ya kuwa wao lengo lao si dunia, lengo lao ni akhira. Kwa nini? Kwa sababu ya ikhlas. Moyo wako umeuelekeza wapi? Watafuta nini? Sasa suala la kukosa ikhlas katika hadithi, sikumbuki bidhabti, nadhani imepokea kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, ameitaja al-Imam Abdul Razzaq as-San'ani katika al-Musannaf, kadhalika ameitaja al-Imam Ad-Darimi katika As-Sunan, hadithi kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema itakuwaje kwenu nyinyi itakapowafinikeni nyinyi fitna, yarbu fiha as-saghir wa yahrumu fiha al-kabir, fitna ambayo itamzeesha mtoto mdogo na itamfanya awe mkongwe, azeeke, awe kikongwe mtu mzima. Mtakuwaje wakati huo itakapokuwa idha ghashiyatkum fitna, ikiwafinikeni nyinyi fitna, fitna ambayo itamkuza mtoto mdogo na yule mtu mzima, ikawa ni sababu ya yeye kukongoka na kupata uzee wa ajabu. Itakuwa lini fitna hiyo? Akaulizwa akasema, Idha qallat umanaukum wa kathurat idha qallat umanaukum wa kathurat umaraukum wa qallat fuqahaukum wa kathurat qurraukum watufuqiha lighairi ddin waltumisat ad-dunya bi'amali al-akhirah. Abdullah bin Mas'ud katika hadithi anasema, itakuwaje nyinyi fitna itakapokuwa imewafinika? Fitna hii itawazeesha watoto na watu wazima watakuwa wamekuwa vikongwe kwa sababu ya fitna. Lini fitna hiyo itatokea? Asema idha qallat umanaukum, wale umanaa wenu, waaminifu wenu watakapokuwa kidogo, wakawa wachache, hakuna watu waaminifu, si katika dini wala katika maisha, katika biashara, kila unayemuona basi si mwaminifu, illa ma rahima Allah, illa man rahimahu Allah, wachache pengine, lakini uaminifu hakuna. Humwamini mke, humwamini watoto, humwamini rafiki, huamini ndugu, humwamini yoyote wewe. Kila mmoja una mashaka naye kwa sababu ya uaminifu umepotea kwa wao, umekuwa mdogo. Wakathurat umaraukum, na maamiri wenu wakawa wengi, kila mmoja apigania ukubwa, kila mmoja atafuta ukubwa hata kwa mali. Waqallat fuqahaukum, wakawa wachache wasomi wenu, mafuqaha wenu, watambuzi wenu wa dini ni kidogo, mpaka wafikiria nani anayejua jambo hili, fulani, mtu mahali fulani, kwa sababu ya qilla. Wakathurat quraukum, na wakakithiri wasomaji wenu, kila mmoja ajua kusoma Qur'an. Wasomaji wamekuwa wengi, hatuna shida ya imamu. Khatibu yuko wapi? Hamna. Mwalimu akutufundisha? Hamna mwalimu bwana, hatuna mwalimu. Na hawa wamehifadhi tu. Kathura. Kwa takikana watu wanaohifadhi hata hiyo Qur'an, takikana nao wasome dini. Waqallat fuqahaukum wa kathurat qurraukum waltumisat ad-dunya, asema watufuqiha lighairi din, watu wakajifundisha lakini si kwa ajili ya dini. Mtu akajifundisha fiqhi na ilmu ya dini lakini si kwa ajili ya dini. Akwambia mimi nasoma kwa ajili ya cheti. Unajua ukipata cheti siku hizi bwana, mahali popote pale unapata kazi. Ukipata digrii ya kwanza ya pili, vyuo vikuu vimefunguliwa sasa. Watufuqiha lighairi din, na watu wakajifundisha lakini si kwa ajili ya dini. Waltumisat dunya biamali al-akhirah, dunia ikatafutwa lakini kupitia amali ya akhira. Hii ni amal qurba, amali ambayo inamkurubisha mtu ila Allah jalla jalaluhu. Mtu anatakikana afanye lillahi rabbil alamin, yeye ndio afanye hapo, ndio mahali pa kutafuta dunia yake. Msikiti ndio akaufanya kwamba ndio kituo chake cha kuchuma. Msikiti una mali, msikiti una michango, msikiti una hiki. Kwa hiyo aone kwamba pale ndio mahali pa kula. Leo misikiti mingapi watu wanapigana, watu wanakorofishana kwa sababu ya maslahi ndani ya misikiti. Vio vingapi watu wanakorofishana, wanagombana kwa sababu ya maslahi inayopatikana. Nini? Kwa sababu watu wamekosa ikhlas, wamekosa nia zilizokuwa safi. Bila shaka watu wa sampuli hii hawezi kufaulu. Na ukiwalea watu katika msimamo huu, basi ujue kwamba unawalea watu waovu, fujar, fusaq, mujrimun. Unawalea watu waovu ambao hawawezi kuusimamisha Uislamu. Uislamu huu utasimama kwa nia zilizokuwa safi lillahi rabbil alamin, kwa sababu wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, watu hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah tabaraka wa taala, hali ya kumtakasia Allah tabaraka wa taala dini. Kwa hiyo amali unayoifanya kama wewe ni mwalimu, basi isiwe lengo lako kwamba mimi ni mwalimu, nipo hapa, wakinipa mshahara wangu nitakaa, wasiponipa mshahara nitaangalia sehemu nyingine. Wewe chukulia kwamba hayo ni masulia na ni amana lillah, kwamba hii ni dini, ni hii ni dhimma. Isiwe wewe mwalimu uliojifundisha dini wafanana na mwalimu aliyesomea ualimu wa kisekula huko, kwamba atatafuta kazi mahali popote pale panapolipa ndipo atakapofanya kazi. Dini haiko hivyo. Tunaweza tukasoma tukajifundisha katika marahili mbalimbali, lakini lengo ni kujizidishia nguvu baada ya nguvu katika masala ya kiilmu, na si ushindani kuonyesha watu au kupata vyeti kwa ajili ya kupata mishahara mikubwa. Sasa suala hili ukiangalia kwa wengi katika Uislamu, vijana na shababu wa Kiislamu, utakuta jambo hili fitna hii imewavaa.
Na huyu ni shaitan, wallahi huyu ni shaitan. Alipotoa ahadi, qala fabima aghawaitani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, kwa sababu ulivyonipoteza mimi nitawakalia wao katika njia iliyonyooka. Ukiangalia talabul ilm ni njia iliyonyooka, njia sawasawa, ni qurba, ni jambo ambalo mtu atakikana ajikurubisha nalo kwa Allah tabaraka wa taala. Jihad ni amalun salih. Sheitani anakuja kukaa pale katika suala la talabul ilm na mambo mengineyo mengi ambayo yana mifano ya wazi. Wewe kusomesha ilmu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu asema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye anajifundisha Qur'ani na akaifundisha Qur'ani, huyo ndiye mbora wenu. Man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi ddin, hadithi kutoka kwa Muawiya radhiyallahu anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye Allah anamtakia kheri basi anamfundisha dini. Man iltamasa tariqan au man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, mwenye kuifuata njia anatafuta katika njia hiyo ilmu, Allah atamsahilishia kwa sababu ya kufuata njia hiyo njia ya kwenda katika janna, njia ya peponi. Sasa suala ni janna, watu wafike katika pepo, wafike katika radhi za Allah tabaraka wa taala. Wewe walifanya kwa ajili ya dunia, ad-dunya zaila, dunia ambayo inaondoka, starehe ya dunia ni ndogo. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'u al-ghurur ma 'indakum yanfad wama 'inda Allahi baq. Allah tabaraka wa taala anasema haikuwa dunia starehe ya dunia, au haikuwa dunia isipokuwa ni starehe yenye adaa, ni kitu kidogo sana. Fikiria wewe umri ulionao leo, pengine una miaka 40, miaka 50, miaka 60, umestarehe mara ngapi katika dunia hii mpaka sasa wajiona kwamba umekinai na starehe hiyo? Na muda gani uliobakia kwako wewe sasa wa kustarehe katika dunia hii ili upate kustarehe zaidi na kuenjoy katika dunia hii mpaka umekuwa umekinai? Ni muda gani uliobakia kwako wewe? Na udhia ngapi unakupata, tabu ngapi zinakupata katika dunia hii? Kwa hiyo ni starehe lakini ambazo ni munaghasa, mukaddara, sio safia. Ukiangalia starehe za dunia haziko safi, ni starehe za hadaa, tena chache, za muda mfupi, lakini tuna maisha marefu mbele ambayo tukabili katika maisha ya barzakh, na sote tunafahamu hili. Sasa kwa nini tusitengeneze maisha yetu ya akhira? Kumsomesha mtu ilmu lillahi rabbil alamin, akaongoka kwa elimu yake ile, akafuata njia ya sawasawa, ni ajri min inda Allah, na utakwenda kuikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kama uliifanya kwa ajili ya dunia azaila, utapata huo ujira wako wa dunia, lakini ujue mbele ya Allah tabaraka wa taala ma laka min nasib, huna fungu lolote. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinaweza kutupa thabati na kutupa msimamo wa sawasawa ni kuwa na ikhlas, ndugu zangu, kuwa wa kweli na kuwa na ikhlas katika amali zetu. Na athari hizi za ikhlas zinaonekana katika maneno, katika vitendo na intaji ya maisha ya mwanadamu. Wewe ukishakuwa na ikhlas na as-sidq inda Allah, as-sidq ma'a Allah na ikhlas lillahi rabbil alamin katika amali zako, bila shaka Allah anaweka kabul katika maneno, katika vitendo, katika nasaha. Maneno yako yanakuwa yana uzito, maneno yanakuwa na athiri kwa watu, yanafika kwa watu. Lakini kama wewe mwenyewe unazungumza maneno kwa maslahi ya kidunia, yatabaki katika mazingira ya kuelea tu, hana athari yoyote. Vitendo vyako vitakuwa havina athari yoyote. Angalia maulamaa waliotangulia, kwa sababu ya ilmu yao na ikhlasi zao, Allah tabaraka wa taala amewaruzuku ilmu na wakawa ni mukhlisun lillah. Angalia athari walizoziweka katika huu ulimwengu, pamoja na imkaniyat, muwasalat, yani uwezo kimali, kadhalika mawasiliano ulikuwa ni mdogo sana, lakini wanawachuoni wanaweza akakaa akaandika neno au kitabu kidogo tu, kionekana ni kitabu kidogo, risala mukhtasara, kama kitapelewa katika dirasa, katika vitengo vya jamiat, kuambia kwamba kitabu hiki basi ni risala muqaddama lidoktora la yusawi shay indahum.
Hakilingani na chochote. Risala mukhtasara, lakini Allah tabaraka wa taala yanfa'u bihi almuslimin, anawanufaisha kitabu hicho Waislamu. Angalia rasaili zilizoandikwa na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi. Angalia rasaili zake ndogo ndogo, lakini namna Allah tabaraka wa taala alivyoziwekea kabuli katika ardhi. Angalia Matn al-Arba'in an-Nawawiyya al-Imam an-Nawawi rahimahullah, au angalia Riyadh as-Salihin na vitabu vinginevyo vilivyoandikwa na wana wa chuoni. Angalia vitabu vyao mukhtasarat na vitabu ambavyo mbalimbali walivyoviandika, athari zao katika ardhi hii. Leo kwa watu waliokuwepo hivi sasa, kutokana na zana walizokuwa nazo na uwezo waliokuwa nao, uweza ukaandika mara elfu ya hivyo vilivyoandikwa. Lakini kitu gani kimekosekana kwetu sisi, kwa wengi wetu? Ni ile ukweli na ikhlas kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ile thamara ya hakika kwa kweli inakuwa ni ndogo sana, haipatikani. Ndugu zangu katika imani, dini yetu na misimamo ya dini, dini ni kitu ghali. Wenzetu walitambua hilo kwamba dini ni kitu cha thamani, wakaishika dini, Allah akawapa izza, akawapa nguvu, akawapa hishma, akawapa ushindi, akawapa dunia, na huko akhera amewaandalia mambo mazuri kwa sababu walishika dini. Leo sisi tukikaa katika darasa zetu, katika mawaidha tunayopeana na munasaba mbalimbali, twakaa twawataja wao. Wao ni wanadamu, lakini twawataja wao kama mfano kwetu sisi kwa sababu ya yale yaliyotanguliza katika mambo ya kheri, na pengine wameishi muda mfupi, na sisi tuna jamaa zetu na ndugu zetu ambao hawakupita muda mrefu, ukihesabu miaka 200, miaka 300 wameondoka hapa duniani, pengine wameishi kwa muda mrefu, lakini hatuwajui sisi. Kwa mfano, wewe ukiambiwa mtaje babu yako wa 10, jinasibishe wewe, mimi ni fulani bini fulani bini fulani bini fulani bini fulani, 10 mbali, fika 6, hivi ni fulani. Huyo wa 6 wewe wamjuaje? Hebu tuelezee historia yake. Humjui kabisa, na pengine yeye kwa kupitia kizazi chake yeye mpaka ukazaliwa wewe, lakini leo umekuja kumjua mtu wa 100 huko au 120, si jamaa yako katika nasab, si yoyote katika nasabu yako, lakini kwa sababu ya dini na kwa sababu ya yale aliyotanguliza mbele ya Allah tabaraka wa taala, ukimtaja unasema rahmatullahi alayhi, rahimahullah, rahimallahu ala al-Bukhari. Taja Imam al-Bukhari anasema rahimahullah, Muslim anasema rahimahullah, Shafi'i rahimahullah. Limadha? Kwa nini inakuwa namna hii? Ina maana dunia hii wameishi wao tu? La, ni kwa sababu ya nia zao na matendo. Na ndio maana katika kauli zinazozungumzwa inasemekana kwamba katika zama za Imam Malik, ile mtawala, baada ya kutangaza kwamba Imam Malik ndio imamu Daril Hijra na asifutu masala yoyote katika mji wa Madina na hali ya kuwa Imam Malik yuko, pia ikatolewa ushauri kwamba kiandikwe kitabu cha sunna ambacho kitakuwa ndio marejeo ya Waislamu wote baada ya Qur'an. Imam Malik akaandika Al-Muwatta ambayo mpaka sasa bado ipo na shuruhi zake ziko, kitabu cha hadithi. Vilipotazama vitabu vingine na kitabu chake, ikatolewa ushauri kwamba kwa nini hivi vitabu vingine vyote tusiviondoe, kikabaki hiki tu peke yake, ikawa watu wote wanahukumiana kwa sunna zilizomo humu. Akamwambia hapana, unajuaje pengine watu wamekhtalifiana, yule kapokea vile na yule kapokea vile, acheni. Lakini ma kana lillahi kana baqiya, kile kilichokuwa kimefanywa kwa ajili ya Allah hicho kitabakia, kitakuwepo. Na ndio fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard, yale mapovu yote yale yataondoka yakiwa yatakwenda hali ya kuwa ni yenye kukauka, jufaa, hayatosaidia chochote.
Ama vile vinavyowanufaisha watu vitabaki katika ardhi, vitakuwa ni manufaa kwa watu. Nini ni athari ya ikhlas katika amal? Ni athari ya ikhlas na ukweli katika amal. Da'wa hii tuliyonayo ni da'watun azizatun mubaraka, ni da'wa iliyo na nguvu, dawa iliyobarikiwa, dawa ya sawasawa, ni msimamo wa sawasawa, msimamo ambao tumeamrishwa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuushike. Si maslahi ndani yake kwamba kuna masalihi duniawia au agharadhi shakhsia, kuna maslahi ya kidunia au kuna malengo kibinafsi. La, hii ni da'wa, na da'wa hii mtu akiishika atapata izza, kwa sababu ndiyo dini na ndiyo msimamo wa sawasawa. Na yule atakayekamata da'wa hii lillah, Allah atamnusuru kwa kuinusuru da'wa hii. Na yule atakayepiga vita da'wa hii, Allah atampa madhilla na khizi, atadhalilika kwa sababu anapingana na mambo ya usawa na mambo ya ukweli ambayo hayatakiwi kupingwa. Kwa hiyo sisi tuna mifano mingi sana katika upande wa kutoa kufanya tathbiti, natoa tathbiti vile vile kushikamana na hii dini, na ndio huu msimamo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Sisi tunarefusha tukasema ni alkitab wassunna ala fahmi salafi salih, au tunasema manhaju salafi salih, kwa maana ni kitabu sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Ukiishika da'wa hii kwa ikhlas lillah, kwa sidqi maa Allah, kwa ilmi na basira, la yudayyi'aka Allahu abada, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Allah hataweza hatakuangamiza wala hatakuachia wewe upate shida na madhila katika dunia hii, kwa sababu Allah siku zote katika kawaida yake hayapotezi bure matendo yenye kufanya wema. Sasa ili tupate thabat, sidq, ikhlas, na swala jingine ni kuona ilmu na basira katika dini. Mtu kama hana elimu ya dini, kuyumbishwa ni kitu kidogo tu, mpaka watu wanalalamika, si ndio? Kwamba bwana nyinyi bwana mnatusumbua nyinyi mliosoma. Huyu akija asema hivi, yule akija asema vile. Sasa sisi tumshike nani jamani? Si ndivyo watu wanavyosema humu? Kwa nini uwe hivyo? Kwa nini wewe uwe hivyo? Pengine ni mtu anasema maneno hayo, ana kila namna na kila uwezo wa kuweza kuondoa madhila hayo. Manake huu ni udhalili. Ikawa katika dini yako watu wazungumza jambo la dini, wewe hujui useme nini, ni udhalili. Kitu kilichokuwa thamani kuliko na thamani kuliko vitu vyote chakorogwa hivi, wewe waona mbele lakini hujui. Huu ni udhalili wa hali ya juu. Sasa watakiwa uwe na basira katika dini. Hatusemi kwamba watu wote wewe ulama, fuqaha, mujtahidun, la, lakini tunasema watu wote wanatakiwa wajifundishe kile kiwango kinachohitajika katika dini, kutaka kumjua Allah tabaraka wa taala, katika kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na haki zake, katika kuijua dini na misingi ya dini, namna gani utamwabudu Mola wako Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo atakana Muislamu ajifundishe. Tunaposema watu wasome, haina maana kwamba tunakusudia kwamba watu wote wawe ni ulama mujtahidun. La, kila mmoja awe afahamu dini yake katika kiwango kinachohitajika. Wewe utakiwa uswali, utaswali vipi? Utaswali kwa ujinga ikiwa hujui? Haiwezekani. Kwa ufahamu kiwango ambacho kitaweza kutimizia wewe malengo yako ya dini. Leo tunafanya muamalati ngapi? Wanunua mara ngapi? Wauza mara ngapi? Je, hivyo unavyouza au hivyo unavyonunua, una hakika kwamba unauza sawa sawa, hakuna haramu ndani yake?
Hakuna ghish ndani yake. Na Allah tabaraka wa taala ametukataza tusile mali zetu kwa batil baina yetu, tusile mali zetu kwa dhulma, tusiwadhulumu watu haki zao. Sasa huo muamala wewe unaofanya wewe na wenzako, uwe tajiri au maskini, una hakika kwamba hivyo unavyofanya ndivyo sawasawa, au unakwenda kama wanavyokwenda watu, wakopa wewe, wakopesha. Je, hivyo unavyokopa na unavyokopesha unaamini kwamba, au ndivyo una hakika kwamba sheria ndivyo ilivyokufundisha? Waoa, waozesha, hivyo unavyooa au unavyoozesha una hakika kwamba ni sawasawa? Na mambo mbalimbali yanayozunguka katika mjitamaa wetu. Sasa kwa nini tunaridhia katika dini yetu udhalili? Limadha nardha fi dinina ad-daniya au nardha ad-daniyata fi dinina? Kwa nini tunaridhika na udhalili katika dini yetu? Tunatakiwa tuwe na basira na ilmu, tufahamu ala alaqal katika masala ambayo wewe huna utambuzi nayo, basi muulize anayejua. Usifanye jambo ila baada ya kuwa na maarifa nalo na ujuzi nalo. Allah Allah ya ikhwan, tulazimiana na durusi katika misikiti yetu. Yale mambo ya kizamani ya kitaasisi na mambo gani watu kushughulishwa na vikao, shura, wake kwa wanaume, hebu yaondoeni, yasiwepo. Kama ameshaondoa basi ni wakati wa kupambana sasa na kusoma na kushindana wazee na vijana kusoma Qur'an na kushindana katika kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma ra'ayukum fi hadha? Mnaonaje hili? Yaani msikiti huu sasa yawa watu wakikaa hapa msikitini ni kushindana kusoma Qur'an au kushindana kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuhifadhi baadhi ya vipengele katika aqida ya Ahli Sunnah wal Jamaa, ukafahamu mambo mbalimbali, arkanul Islam na dalili zake, ukafahamu arkanul iman na dalili zake, maratibul ihsan na dalili zake, ukaifahamu wewe la ilaha illa Allah na shuruti zake na dalili zake, ukafahamu la ilaha illa Allah nguzo zake na dalili katika Qur'ani na Sunna, ukaifahamu la ilaha illa Allah katika upande wa nawaqidhi zake na vichanguzi vyake, ukafahamu na dalili zake. Unaona hili ni jambo dogo? Yaani wewe Muislamu wa kawaida tu ambaye si shekhe wala hujatoka kwa ajili ya talabul ilm. Ikhwa hawa jazahumullahu khairan, wapo wanawafundisha watu katika khairi, wanataka watu wasome. Sasa wewe jifundishe la ilaha illa Allah ambazo zimeelezewa na wanawachuoni katika vitabu mukhtasarat vidogo, vitabu hivi kwa muda, jalia maisha yako yote wewe mwenyewe wasoma kitabu Alwajibat Almutahattimat, kile kijitabu kijidogo tu, maisha yako yalibakia sasa, na huku wasoma kitabu Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajifundisha Qur'ani kusoma na kuhifadhi baadhi ya aya fupi au sura fupi katika Qur'an, wajitahidi kuhifadhi hadithi fupi fupi kama katika al-Arba'in an-Nawawiyya, wajitahidi kusoma hivyo hivyo. Bila shaka ukiwa wewe ni mkweli, una ikhlas, yaftahu Allahu alaik, Allah atakufungulia. Lakini watu wameshughulishwa na maneno mengi, mdomo kwa tukusema tu mabaraza, mara huku mara huku, mara mzozo huu, mara hivi mara hivi, hakuna faida ndani yake. Dawa salafia haiko hivyo. Na mambo haya kusoma ilmu, wallahi ilmu ni nur, ilmu ni nur, na ilmu hii inampa mtu thabat, anakuwa katika thabat na msimamo wa sawasawa. Na watu wanaposoma ilmu wakishughulishwa na ilmu, hakuna mdomo, hakuna time ya watu kuzungumza na mizozo. Watu wanashughulishwa na suala moja tu la kushindana katika masala ya khair, kushindana katika kutafuta khair, kwa sababu hawalingani sawa mbele ya Allah tabaraka wa taala wanaojua na wasiojua katu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika vita vya Uhud walipokuwa wanawazika wale mashuhada, walikuwa wakitangulizwa wale ambao ahfadhuhum, kwa sababu wakati huo kana ahfadhuna a'lamana, yule aliyehifadhi zaidi kwetu sisi ndiye mjuzi zaidi katika sisi. Pamoja na kwamba sasa mambo yamebadilika, lakini wakati huo wa masahaba yule aliyehifadhi zaidi ndiye mjuzi zaidi.
Kwa hiyo wakawa wanatangulizwa wale walikuwa mahufadh katika kuwazika, kwa sababu kila unapotangulizwa mbele wewe uko katika kheri zaidi. Kwa hiyo tushindane katika kheri hii, na hizi ni nasaha tutazitoa hapa na mahali pengine. Hii misikiti yetu sasa, alhamdulillah, a'dauna sakatu wasaqatu, maadui zetu wamenyamaza na wameanguka. Wale walikuwa wakitupiga vita, watoeni misikitini, wasizungumze, wasifanye. Leo alhamdulillah nazungumza kwa raha kabisa na kwa amani kabisa katika msikiti huu, jambo ambalo lilikuwa sivyo, halikuwa hivyo. Lakini yote hii ni ishara na ni ibra kwenu nyinyi, muangalie kwamba imekuwaje, wale wenyewe wako wapi? Mbona mpaka huyu kaja kuja kuzungumza, wako wapi wenyewe? Tuliwatoa hapa kwa mabuldoza na mizinga, tuleta kikosi cha askari hapa kuwatoa. Ni hujja, na walillahi alhamdu ittadahat alhujja, hujja zimesimama, qamat alhujja wattadahat almahajja bitawfiqi llahi wa fadlihi. Watu wakaelewa kuona kwamba hii ndio njia sawa sawa. Sasa ikiwa mambo yamekwenda namna hiyo na watu wameelewa kwamba hapa ndio sawa sawa na hii ndio njia sawa sawa, tutakiwa tuiimarishe misikiti yetu sasa. Na kuimarisha misikiti yetu ni sisi kukaa na kusoma dini, na hivi ndivyo tunavyowalingania watu. Watu wakae wasome dini. Mtu akitoka nyumbani kwake akija msikitini anapata amal na matumaini kwamba nitakwenda kuzidisha imani. Anapotoka nyumbani kwake akiwa ameudhiwa, amepata jambo la kumuudhi, akija msikitini atapata inshirah sadr, kwa sababu atasoma maneno ya Allah tabaraka wa taala, moyo wake unakunjuka. Atasoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakutana na ndugu zake katika kheri, atakaa nao, atanasihiana nao, kwa sababu mahali popote ambapo watu wanajifundisha kheri kuna kheri. Misikiti iwe hivyo, tubadilishe nyumba hizi za Allah tabaraka wa taala, si mahali pa khusumat na mizozo, ikawa wakati wote msikitini watu wakikaa wazozana tu, hey, wavutana. Hiyo sio kheri, na bila shaka watu wanaweza kupata dharba kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuchezea nyumba za Allah. Hizi nyumba takana ziimarishwe kwa dhikri, hizi nyumba takana ziimarishwe kwa dhikrullah wa tilawatul Quran, si kwa maneno ya kipuzi na matatizo na ugomvi na hiyo tukaleta msikitini. Hapana. Na ndio maana katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya mambo hayaruhusiwi kufanyika misikitini. Inshadu dhalla, kukitangaza kitu kilichopotea msikitini hairuhusiwi. Atijara, kufanya biashara hairuhusiwi. Iqamatu lhudud, kusimamisha hududi katika misikiti hairuhusiwi, kwa sababu lianna almasajida lam tubna lihadha, misikiti haikujengwa kwa mambo haya, imejengwa misikiti kwa ajili ya kusimamisha dhikrullah wa tilawatul Quran, kumtaja Allah tabaraka wa taala. Sisi tunageuza, tunafanya mambo tunayotaka, tutapata laana ya Allah waliyadhu billah. Kwa hiyo mambo yakienda katika hali ya ushwari na watu wakaelewa, wakajitolea watu kukaa, wallahi anayekaa kuwafundisha watu kheri na akaamua kuifundisha kheri lillah, hamna cha kumlipa, hakuna anayeweza kumlipa. Mwamsaidia tu, mwasaidia naye katika kheri, anaweza kulipa ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Chochote utakachokitoa wewe katika mali yako, la yusawi shay'an indahu, hakilingani chochote mbele yake. Na lau kwamba yale anayoyatoa na chako unachokitoa kikilinganishwa mbele ya Allah si chochote, utapata ajri ikiwa unafanya hiyo lillahi rabbil alamin. Lakini usije ukaona kwamba chako unachokitoa walipa ile elimu unayopewa hata siku moja. Hili lazima watu walifahamu. Kwa hiyo ikhwa wanaosimamia jambo hili walifanya jambo hili lillahi rabbil alamin, wafanye tashjii kwa watu, wawe na rahma na watu, wasifanye tamthiri na kuwafukuza watu misikitini, wawe wapole kwa wao, kwa watu wazima na watoto wadogo na vijana. Kadhalika wawe na rahma kwa kina mama, wafundishwe ilmu na sio darasa za mambo ya kipuzi, mambo ya kijinga, mambo yasiyo na faida. Watu watakao watahadhari na mambo hayo, wafundishwe wanawake aqida, itikadi sahihi ya Ahlusunnah wal Jamaa, wafundishwe ibada na mambo yanayowahusu wao katika tarbia na malezi ya kuwalea watoto wao na kusimamia wajibu wao majumbani, na si mambo ya kipumbavu, mambo ya kijinga kama wanavyofanya baadhi ya waalimu, wakakaa na wake za watu wakaanza kuwazungumzia mambo ya vyumbani, na wanawake wenyewe wakafurahi kabisa, huyu ndo mwalimu huyu. Huu ni ujinga.
Ukitaka kufundisha mambo hayo, walete waume zao na wake zao wawepo, kama wewe unakweli ni mwanamume. Lakini usikae na wake za watu ukaanza kuzungumza mambo kama haya. Ihdharu, walimu watahadhari jambo hili, jambo baya. Na wanawake wasishabikie mambo haya, haya ni mambo ya kipuuzi, haiwezekani katika dini. Kwa hiyo katika dawa salafia sisi tunahimiza watu wasome, kwa sababu ni katika mambo ambayo yatawasaidia wao kuwapa thabati katika dini. Na misikiti ikiwa katika sura hiyo, basi Allah tabaraka wa taala bila shaka aleta utulivu na rahma. Katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ziko wazi, mnasomewa kila mara faida ya watu kukaa na kujumuika katika misikiti kwa ajili ya kusoma vitabu vya Allah, kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo waalimu wanaosimamia jambo hili na wale wenye kusomeshwa, kila mmoja ampe mwenzake heshima kwa kadri yake aliyokuwa nayo na daraja aliyokuwa nayo. Mtu mzima aheshimiwe, kijana, watoto, lugha za kuzungumza zijulikane, lugha za kuzungumza baina yao watu, wasiharibu dini. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomtuma Muadh na Abu Musa kwenda Yaman, akawaambia bashira wala tunaffira wayassira wala tuassira watatawaa wala takhtalifa. Bashira, leteni habari za furaha kwa watu, kuwavuta watu kwa maneno mazuri, kwa maneno ya Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na nilipoambiwa bashira, haina maana utafute visa vyako vya uongo uwaletee watu msikitini uwalaze hapo. La, watu waliozoea qala Allah wa qala ar-rasul, ukiwazoesha hivyo hawatutaka ila qala Allah wa qala ar-rasul. Watu wazoeshwe hivyo na wafundishwe kama dini yusra. Kwa hiyo yule ambaye atazoeshwa kwamba halali ni ile alihalalisha Allah, ataona dini yusra. Haramu ni ile aliharamisha Allah na mtume wake, basi ataona dini yusra. Watu wafanye tabshiri katika hii dini. Bashiru nnas, wabashirieni watu kheri, na wala msiwafukuze watu kwa kuwafanyia mambo mazito, kuwasomesha watu hii hamwezi kujua, hii miaka 100 hamwezi kujua hapa. Wasomesha watu wakashatamaa kabisa kwamba sasa itakuwaje miaka 100 tuwezi kujua, tusubiri nini? Lakini wasomesha hivi, anaona ndugu zangu hamjaelewa, lakini insha Allah mtaelewa. Labda tutumie njia hii. Wawapa moyo na kweli watajua. Lakini wewe umekaa pale mbele ili wakuone wewe ndio mtaalamu, wajisifia, unaona kwamba wala niwasomesha hujaelewa, mpumbavu ni wewe, utakuwa wewe ndiye mjinga, wewe ndiye usiyejua. Kwa hiyo watu wapewe bishara na wasifanyiwe tamthir, wafanyiwe taisiri katika dini, wasifanyiwe taasir. Na sio kwamba taisiri katika dini ni kujiachia tu na kufanya mambo ovyo ovyo, piga miziki, fanya hivi, nyoa ndevu, vice bali taisiri. La, hii si taisiri, hii ni tamyii, ni kuipoteza dini hapo sasa. Watu wawe na mioyo ya kunasihiana. Mtu awe na nafasi, awe na uwepesi wa kuwanasihi watu katika jambo ambalo anaona kwamba linahitaji nasaha ndani yake. Na wewe usijenge ukuta wa kutokunasihiwa, usijenge ukuta huo. Fungua moyo wako kwamba yeyote awe na nafasi ya kukunasihi wewe. Hakuna katika sisi ambaye ni maasum, hakosei. Sasa ukijijengea mazingira ya kuogopewa, wakati mwingine hutaki kunasihiwa, watu wakunasihi waleta ubishi, mbishi kweli kweli. Basi kuja ukiambiwa maneno vita hutaki, umewakasirikia watu. Huo si Uislamu, si mazingira ya Uislamu. Usijijengee mazingira hayo, iwe ni mtu mzima au mtoto mdogo, shekhe, mwalimu, mwanafunzi, vyovyote utakavyokuwa, jiweke katika mazingira ya kwamba wewe unakubali nasaha. Watu wanasihiane, tusisengenyane. Tukienda namna hiyo tutakwenda vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sisi tunatakana tuishi katika dini, katika dunia hii tukiwa tumebeba dini. Dini hii kila siku zinavyosonga mbele ya Allah tunazidi thabati mbele ya Allah, tunazidi imani. Tuishike dini hii mpaka tunaondoka, tunaingia kwenye makaburi yetu. Watu tunaanza kwenye makaburi yetu, sisi ni mu'minun. Roho zetu zinatolewa na sisi tuko katika imani ya kweli na thabati, na hakuna kheri kama hiyo. Utakaa hapa duniani miaka mingapi bwana? Watu wameshazungumza waliopita, fulani kaondoka, fulani, na wewe utakuja kutajwa siku moja, lakini hakuna kitakachokusaidia isipokuwa ukweli wako mbele ya Allah tabaraka wa taala na ikhlas katika amali. Na yote haya yanazidishwa na ilmu. Kama hakuna ilmu, basi hakuna kitakachoendelea hapa msikitini zaidi ya fujo na mizozo. Kwa hiyo zile rawasibu za utaasisi tuziondoe, maana kuna watu wengine itakuwa bado wana masimbi masimbi ya ule utaasisi.
Hivi taasisi ni vitu tunasema siku zote kwamba ni vitu vimewekwa kwa ajili ya kupitisha maslahi ya dini katika nchi hii. Huwezi kufanya kitu chochote isipokuwa kwa maslahi hayo. Kwa njia hizo taratibu zimewekwa, na walillahi alhamdu, nyingi katika taratibu hizo hazipingani na sheria, na zipo ambazo zinapingana na sheria ya Allah tabaraka wa taala. Na jinsi serikali zetu zinavyokwenda utakuta hazishadidi katika mambo hayo. Sasa kwa nini ujiingize katika mambo ambayo yako kinyume? Lakini watu walilelewa katika mazingira mabaya, ndio maana nazungumza maneno haya katika msikiti huu. Kwa hiyo tufuteni zile kumbukumbu, tufute kabisa, kaan lam yakun shay, kama vile hukuwa na kitu chochote, kama ile taasisi hapa haijawahi kufika hata siku moja. Ni manhaji ya salafu salih, kwa maana kwamba watu wakikaa msikitini, kitabu Allah wa sunnat rasulillah, watu wanasoma, na waalimu wawe wakali kwa watu ambao ni wavivu na wafanya tathbit nnas, wanawapumbaza watu. Watu wataka kusoma kule, afungwa baraza kule nje, akaa apige story. Watu hao wapigeni vita katika msikiti huu, wafikishieni. Kama hawataki, tafuteni namna ya kuweka pembeni. Mtu asiyetaka kusoma, watu wasoma huku, afungwa baraza huko nje, mtu huyo ni adui. Wapo watu wengine tabia zao ndio hizo, darasa zaendelea huko wamekaa, unajua hivi wewe. Hao si watu wazuri, wanasihini. Na mimi ninawanasihi hapa, siwajui wala sijaambiwa kwamba ni mtu fulani, lakini najua katika misikiti mingi watu wafanya misikiti ndio vijiwe vya kahawa, misikiti ndio mabaraza ya kuzungumza mambo yao. Hatutaki mambo kama hayo, watu wabadilike. Haijaambiwa kwamba watu wasikae wakazungumza, lakini kuna ratiba za darasa. Wakati wa darasa mtu mgonjwa au ana udhuru, unajua mimi nina udhuru, ikiwa kwa baraza kaingia, wewe mgonjwa wa vipi wewe? Waumwe akitajwa maneno ya Allah tabaraka wa taala, wapone akitajwa maneno ya shetani. Kwa hiyo watu takiwa wabadilike. Hizi ndio nasaha zangu kwenu. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini najua pia na nyinyi mna mengi ya kuuliza. Haya ndio ambayo Allah ameniafikisha niyazungumza katika wakati huu, na natarajia kwamba ujumbe utakuwa umefika mahala pake na tutakuwa katika njia iliyo sawa sawa. Tunasihiane mimi na nyinyi, sote sisi tuko pamoja, ni kitu kimoja, hatujazidiana hivyo kwamba huyu yuko juu zaidi kuliko, hapana. Sisi sote ni kitu kimoja, twasaidiana katika kheri, tukumbushana katika kheri. Hatu wasije wakachukulia kwamba wanafunzi na shekhe wao, hatuko hivyo. Sisi sote kitu kimoja, walillahi alhamd. Fadhila ziko mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yule atakayekadhimisha amali zake kwa ukweli na sidqi na ikhlas, basi huyo ndiye akram wa atqa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam. Mimi naishi hapa. Kuna maswali? Aya, ulizeni maswali jamani, yale ambayo tutakuwa tuna maarifa nayo na ujuzi nayo tutayajibu insha Allah.